Mheshimiwa Rais alisema ndani ya siku 100 wataajiriwa walimu 7,000. Tayari wameshaajiriwa. Wale walioajiriwa 7,000 wanakwenda kwenye madarasa kwenye shule zaidi ya 1,300 zilizojengwa mpya, watakwenda kwenye zaidi ya shule 2,700 za msingi zilizojengwa mpya, zitaungana na zingine ambazo tayari zilikuwepo. Kote wameshaenda tayari, wameshapangiwa maeneo yao. Na hata hapa Mwanza usaili ulifanyikia hapa hapa na imeshakamilika. Sasa ingekuwa kuna shida yenye mashaka, si tungeahirisha basi hiyo ahadi? Hamna ahadi hata moja imeahirishwa. Alisema ndani ya siku 100 wataalamu wa afya wakiwemo madaktari 5,000 wataajiriwa. Alisema rais wakati anafanya kampeni. Hivi tunavyoongea wataalamu wao 5,000 wote wameshaajiriwa, wakatibu wa Tanzania huko kwenye mahospitali. Walisema kutakuwepo na bima ya afya kwa wote. Leo hii shughuli hiyo inaendelea ya uzinduzi. Alisema bilioni 200 zitapatikana kwa ajili ya kina mama na vijana wa Tanzania mpaka huku Mwanza, wakiwemo wavuvi na wengine kwenye sekta zingine. Tayari sekta zinazohusika bilioni 200 wameshapelekewa na utaratibu wa kuwafikia wahusika unaendelea. Hatuna sababu ya kuwa na mashaka yeyote. Twendeni tuijenge nchi yetu.